Sana ndugu yangu, rafiki yangu, naomba nishare kitu kizuri ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako. Moja ya vitu ambavyo natamani leo niweze kushare pamoja na wewe ni nguvu ya kusoma vitabu au kusikiliza mafundisho ya watu wengine. Itakusaidia sana. Mimi binafsi imenisaidia, imenitoa sehemu moja na kunipeleka sehemu nyingine. Nakumbuka siku nilipomwoa mke wangu, alipoingia chumbani kwangu alikutana na gunia la magazeti pamoja na vitabu. Na unajua nilikuwa nasoma gazeti gani? Nilikuwa nasoma gazeti la Raia Mwema toka nikiwa niko advance pale Tabora. Na nakumbuka kwamba lile gazeti lilikuwa linatoka mara moja kwa wiki, na kwenye lile gazeti nilikuwa nasoma makala, kwa sababu kulikuwa na eneo, kulikuwa na kona ya makala. Nakumbuka kwamba zile makala zilikuwa zinaandikwa na watu tofauti tofauti. Nakumbuka alikuwa anaandika Zitto Kabwe, Mheshimiwa Zitto Kabwe, Profesa Issa Shivji, lakini pia Profesa Kitila Mkumbo na Jenerali Ulimwengu. Sasa zile makala zilikuwa zinanivutia sana na nilikuwa napenda sana kuzisoma, namna ambavyo wanaandika, namna ambavyo wanajenga hoja na namna ambavyo wana upana wa kuelewa vitu vingi sana. Kwa kweli ilinifikirisha sana. Nikawa natamani sana kwamba wenzangu wanajuaje kujenga hoja kwa namna hii, na wanaandika hoja zenye nguvu ambazo kwa mtu mwenye akili ukifikiria unaona kama kuna kitu ambacho wanakielewa kiundani zaidi. Kwa hiyo nikawa natamani sana kukutana na watu wa namna hii, lakini sikuweza. Sasa naomba nikufundishe kitu kimoja, ya kwamba kuna baadhi ya waandishi ambao ni wazuri sana, wanaandika content nzuri sana, lakini hatuwezi kukutana nao kirahisi au kiwepesi. Mungu akijalia, Mungu akitoa neema, unaweza ukakutana nao, lakini kwa kweli wengine ni ngumu sana kukutana nao. Sasa utakutana kwa namna gani? Mojawapo ni kuwasikiliza kwenye video ambazo wamezitoa, lakini pia ni kusoma vitabu ambavyo wameviandika. Ngoja nikwambie kitu, kupitia zile makala ambazo nilikuwa nazisoma, mmoja wa waandishi wa hizo makala aligusia kitabu cha Poor Dad na Rich Dad ambacho kiliandikwa na Robert Kiyosaki. Kile kitabu nilikisoma nikiwa advance, mpaka leo lazima mwaka uweze kuisha sijakisoma kile kitabu. Amazing book. Nilikipata wapi? Ni kwenye makala, wakati nasoma zile makala za hao watu ambao nimewataja. Lakini pia ikanikumbusha wakati naenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, moja ya vitu ambavyo vilinivutia kwenye kile chuo nikiwa nafanya selection za kwenda pale chuoni ilikuwa ni kukutana na watu hawa, kwa sababu kulikuwa na kigoda cha Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo nilikuwa natamani kwamba one day ningeweza kuhudhuria hicho kigoda cha Mwalimu Nyerere, kwa sababu kulikuwa na watu wengi sana, watu wenye hoja, watu wenye content, watu wenye maarifa walikuwa wakizungumza kwenye kile kigoda cha Mwalimu Nyerere. Na moja vitu ambavyo vilikuwa vinanivutia sana, na kipindi hicho aliyekuwa na kihosti alikuwa ni Profesa Issa Shivji. Nilitamani sana. Kwa hiyo wakati nafanya selection za kwenda chuo, moja ya vitu ambavyo vilinivutia ilikuwa ni hiyo kozi ya watoto, lakini pia na kukutana na watu wa namna hiyo. Oh wow, amazing sana. Nilipofika chuo kikuu cha Dar es Salaam, nikakutana na Profesa Issa Shivji, tukakaa meza moja tukazungumza. Nikakutana na Profesa Kitila Mkumbo, kipindi hicho alikuwa ni Dr. Kitila Mkumbo, na nakumbuka akatufundisha katika somo la psychology, na yako ni mwalimu wangu pia. Wow. Lakini pia nikakutana watu mbalimbali, akina Mheshimiwa Zitto Kabwe katika kigoda cha Nyerere na watu wengine ambao walizidi kunifikirisha sana na kupanua ufahamu wangu. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo unaposoma makala ya mtu fulani au unaposoma vitabu alichokiandika mtu fulani, kuna namna fulani ambavyo Akili yako, mtazamo wako na namna ambavyo unaangalia mambo vinaanza kubadilika kabisa kabisa. Kwa hiyo ni kama vile vitabu vinatengeneza namna nzuri ya kukushape na kuwa katika hali au nzuri, hasa katika akili na katika kutathmini mambo na katika kutafakari mambo, lakini pia katika utendaji wako wa kazi. Imenisaidia sana, imenisaidia sana. Sasa ngoja nikwambie kitu. Unapokuwa unasoma vitabu au unapokuwa unasikiliza mafundisho ya mtu fulani, jambo la kwanza, angalia mlengo wako. Wewe ni mlengo wa namna gani au wito wako ni nini? Kwa sababu utapata watu ambao wana wito kama wa kwako. Huwa nampenda sana Bishop Dag, alizungumzia kwenye kitabu fulani cha kwake The Art of Following, sanaa ya kufuata. Kwa kuna watu fulani lazima ujifunze kuwafuata. Mimi nimejifunza kuwafuata, namna wanavyofundisha, namna wanavyoongea, namna wanavyojenga hoja na namna ambavyo wanafafanua mambo, na nikajikuta kwamba na mimi naweza nikafanya kama wao wanavyofanya. Kwa hiyo ndugu yangu, jifunze kuwafuata watu wa namna hiyo. Kwa hiyo unapogundua kwamba wito wako ni huu au unapendelea kitu fulani, basi tafuta vitabu vilivyoandikwa au vyenye mlengo wa hivyo, na utaona impact ikitokea katika eneo lako au katika engo yako ambayo unajifunza. Lakini pia ngoja nikupe mfano mwingine. Lakini pia katika safari yangu ya huduma kama mchungaji, kuna watu ambao nimekutana nao katika kusoma na katika kusikiliza mafundisho yao. Nilikutana na Dr. Zakayo Nzogere. Dr. Zakayo Nzogere sikuwa namfahamu, lakini nilipoanza kusoma makala zake na nikawa nafuatilia video zake, nakumbuka kwamba nilivutiwa sana na huyu baba. Na mwisho wa siku ni wakati nahamia Mwanza, nikawa nimeenda kanisani kwake na tukakaa tukazungumza. Ni kweli hakikuwa kitu chepesi kuweza kukaa meza moja na kuzungumza, lakini kwa neema ya Mungu tulikaa tukazungumza na baadaye tukaanza kufanya kazi pamoja nikiwa mzee wake wa kanisa kabla ya kunidedicate kuwa mchungaji wa Disciples Community Church. Unaona namna ambavyo nilikutana na Dr. Zakayo Nzogere, ilikuwa ni kwenye vitabu vyake, ilikuwa ni kwenye makala zake alizokuwa anaziweka kwenye Facebook, na ilikuwa ni kwenye mafundisho yake aliyokuwa akiyafundisha kwenye Facebook. Matokeo yake sasa tukakaa meza moja na tukawa tunazungumza, na amenisaidia vitu vingi sana, amenifundisha vitu vingi sana mpaka leo hii ninavyozungumza. Namuuliza, ananielekeza. Lakini pia anapokuwa amepata neema ya kuja Tanzania, kwa sababu sasa hivi yuko Marekani, au anafika kanisani anatufundisha na kutuelekeza na vitu vingine. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni faida pia ya mtu ambaye ni msomaji na mfuatiliaji wa makala na vitu vingine. Lakini pia kwa kusoma na kufuatilia mafundisho nikajikuta kwamba nime connect na Bishop Dag Heward. Huyu ni bishop, ni askofu ambaye ana makanisa makubwa pale Ghana na duniani kote. Ni mtu ambaye yuko vizuri sana. Sijawahi kukutana naye uso kwa uso, lakini nimekutana naye kwenye vitabu vyake. Nina zaidi ya vitabu vyake 100, 100 books, zaidi ya vitabu vyake. Lakini pia nina mafundisho yake najifunza kwenye YouTube kwa sababu ya Arusha na vitu vingine. Ona namna ambavyo nilikutana naye. Siku moja kulikuwa na mkutano pale mji wa Bunda, na ulikuwa ni mkutano wa Egon Fox. Sasa alipofika pale Bunda, mimi huwa napenda kununua vitabu. Nikasema ngoja nitembelee mabanda ambayo yalikuwa anauza vitabu. Nikakutana na kitabu kimoja kinasema Sanaa ya Usikivu. Wow, kile kitabu nikakinunua. Nakumbuka nikinunua shilingi 5,000. Nikaenda kukisoma. Kile kitabu kilinitafakarisha vitu vingi sana, kilinifundisha vitu vingi sana. Na baadaye nikajawa na shauku namna gani naweza nikapata vitabu vya Bishop Dag. Angalia kilichofanyika. Ilipita kama miaka 5 sijapata hivyo vitabu vyake. One day tulikuwa tuko na mchungaji msaidizi Kanisa la MICC Mwanza International Community Church. Sasa katika mazungumzo tukajikuta tumefikia kwa Bishop Dag. Akasema mimi nimesoma kwenye chuo cha Anagkazo ambacho kiko Ghana, chuo ambacho ni cha Bishop Dag. Nikasema wow, unafahamu huyu mtu? Akasema namfahamu sana, na kanisani kwake nimefika, na masomo yangu ya theology nimechukulia kule. Nikasema wow. Akanielekeza namna ya kupata vitabu, nakumbuka aliniwekea mafundisho ya YouTube, mafundisho ya Bishop Dag ya miaka ya nyuma akaniwekea, nikawa nasikiliza na nasikiliza nasikiliza. Kwa kweli nikawa nimejifunza vitu vingi sana, vitu vizuri sana, na ikanifurahisha sana. Unaona namna ambavyo vitu vinavyokuwa, na amenisaidia vitu vingi sana katika maisha yangu na katika huduma yangu. Angalia, katika kusoma vile vitabu vya Bishop Dag akawa na mkoti Dr. Yonggi Cho, akawa na mkoti ya Benny Hinn na watu wengine. Kwa hiyo nikajikuta pia kwamba Dr. Yonggi Cho naanza kumfuatilia kwa sababu Bishop Dag alimkoti na anasema najifunza kwake. Kwa hiyo nikaamini kwamba kabisa kama Bishop Dag anajifunza kwa huyu mtu, huyu mtu ni mzuri sana, na mimi nikamfollow, the art of following, nikamfuata, nikajifunza namna ambavyo Dr. Yonggi Cho anaendesha huduma na anaendesha kanisa. Lakini angalia tena, mtu mmoja akaniunganisha na Dr. Rick Warren, kanisa la Saddleback pale Marekani. Lile kanisa ni zuri sana, kubwa sana, lakini yule mtu wa Mungu ana vitu vizuri sana na aliandika kitabu ambacho kwa kweli kilinipanua ufahamu wangu, kilipanua akili zangu na mtazamo wangu, hasa katika mambo ya huduma na hasa katika mambo ya kujenga mfumo wa kikanisa, a church as a system. Nilijifunza vitu vingi sana na vitu vizuri sana. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu nilisikiliza nikajifunza kutoka kwake. Angalia jinsi ambavyo niliunganishwa na Christopher Mwakasege. Nakumbuka kijana mmoja tu, nilikuwa nafikiri niko kama sio mwaka wa kwanza basi mwaka wa pili pale chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kijana mmoja akanitia flash, tulikuwa tunasali naye kanisani. Akaniambia, rafiki yangu, wewe unapenda kusoma vitabu, unapenda kusoma mafundisho, hebu nenda ukasikilize mafundisho ya huyu ndugu, ni mtu mzuri sana. Wow, niliposikiliza mafundisho yake, nakumbuka niliwekea kama masomo matano hivi, nilipoyasikiliza nikasema huyu mtu yuko vizuri sana, nitamfuata, nitajifunza kwake, nitamsikiliza. Unajua kwa nini? Nilifunga safari nikaenda ofisi zake ziko pale Posta, kipindi niko bado niko Dar es Salaam. Nikaenda pale Posta, nikaenda nikanunua vitabu vyake, nikawa ninavisoma. Nakumbuka siku moja alikuwa akija Mwanza kwenye semina zake. Nilipokuwa niko Bunda, nilikuwa natoka Bunda na kuja kuhudhuria semina zake, najifunza. Hata nilipohamia Mwanza, anapokuwa amekuja Mwanza kwenye semina, lazima niende nijifunze kutoka kwake. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo amenifundisha, amenisaidia. Sijawahi kukaa meza moja na kuzungumza naye ana kwa ana, lakini kupitia vitabu, kupitia mafundisho yake kwa njia ya YouTube, hakika nabarikiwa naye. Kwa hiyo unaweza ukaona na usije ukapuuza mtu ambaye anasoma vitabu, mtu ambaye anafuatilia mafundisho, ni mtu ambaye ni wa tofauti sana. Ngoja nikwambie kitu, kuna pasta mmoja yuko hapa jijini Mwanza, anaitwa Pastor George Mkabwa. Wow, huyu baba ana mafundisho mazuri sana, mazuri sana, mazuri sana, na moyo wangu ulitamani kukutana naye. Nikajiuliza nitakutana naye kwa namna gani? Angalia, nikafuatilia nikagundua kwamba Dr. Zakayo Nzogere ana mahusiano mazuri na Pastor George Mkabwa. Kwa hiyo nikamuomba Dr. Zakayo Nzogere, kwa sababu tayari tuna mahusiano ya karibu, nikamwomba, baba, samahani, ninatamani kukutana na Pastor George Mkabwa. Akasema usiwe na shida, wala usiwe na wasiwasi, nitatengeneza mazingira, utaenda kukutana. Nikaomba appointment naye, and then nikakutana naye ofisini kwake, tukakaa wawili, tukaanza kuzungumza, tukazungumza, tulizungumza kama masaa mawili matatu hivi, lakini yale masaa yalikuwa ya nguvu sana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu before sijakutana naye nilishamsikiliza kwenye mafundisho yake ya YouTube.
Nishasoma vitabu vyake na nikaelewa, nikajifunza, nikaelewa, nikajifunza. Na nilipokutana naye nilikuwa na maswali mengi ya kumuuliza na nilikuwa na vitu vingi sana vya kutaka kufahamu kutoka kwake. Kwa hiyo unaweza kuona na angalia kitu ambacho ni kizuri zaidi. Baadaye nikamshirikisha kwa habari ya kuwa na tuna kongamano la Soul Winning Conference. Kongamano hili linafanyika kanisani kwetu tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka huu 2024. Nilipomweleza nina kongamano hilo, akasema wow, mimi nitakuja kuwa speaker katika hilo kongamano. Unaona jinsi ambavyo mambo yanakaa vizuri. Kwa hiyo usipokuwa na namna ambavyo unawafuata watu fulani katika mafundisho yao na kufuata namna ambavyo wanafundisha na vitabu vyao ukavisoma, kuna namna hautapanuka kifikra, kuna namna uwezo wako wa kufikiri hautakaa vizuri na kuchanganua mambo hakutakuwa vizuri sana. Unaweza ukaona sasa kupitia vitabu namna ambavyo tunajengwa, namna ambavyo tunaimarishwa. Ndugu yangu, mimi nimechagua kusoma vitabu, mimi nimechagua kujifunza kupitia YouTube watumishi mbalimbali ambao Bwana amenipa niweze kujifunza kutoka kwao. Naweza nikakaa masaa mawili ofisini nasikiliza mafundisho ya mtu fulani ambaye Mungu amemuweka kunifundisha, na hivyo ndivyo ambavyo nazidi kukua, nazidi kuongezeka. Na kwa neema ya Mungu, siku Mungu akitukutanisha nao watumishi, nitakuwa na mengi ya kuzungumza nao, lakini nitakuwa na maswali mengi ya kuwauliza. Swali la msingi kwako, wewe unasoma vitabu vingapi? Wewe unasoma vitabu vya nani? Lakini pia unasikiliza mafundisho ya nani? Unajifunza kwa nani? Unamfuata nani? Lazima ukae na kufikiri kwa namna ambavyo unaweza ukatengeneza mazingira ya kuwafuata watu. God bless you. Majina yangu Pastor Aloyce J. Aloyce, mchungaji kiongozi Disciples Community Church. Kanisa liko Kisesa jijini Mwanza, karibu na kituo cha mafuta cha PKM. Karibu sana uabudu pamoja na sisi. See you kwenye video nyingine zinazofuata. Amen.